Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Ndugu zangu, anayeunganisha watu na kuwafanya waweze kuelewana ni Mungu mwenyewe. Tena Roho wa Mungu ndiye anayeunganisha viumbe vyote kujua maana ya kila sauti. Kila sauti. Maisha bila Roho Mtakatifu sio rahisi kuishi vyema. Katika somo la kwanza tunaona wana wa Israeli wakijaribu kutengeneza mnara wa Babeli, wakitaka kufanya maisha bila Mungu, utakuendelea kuwasiliana bila Mungu. Lakini basi unapoamua kujilinganisha na Mungu, kutaka kuiba madaraka ya Mungu, kutaka kuishi bila uwepo wa Mungu, haya ndiyo yanayotokea: kusambaratika na kushindwa kuijua sauti ya vile vitu ambavyo Mungu mwenyewe ameviweka duniani. Ndugu zangu wapendwa, sisi tumtegemee Mungu. Mungu ndiye atakayetufanya tuweze kuishi katika umoja na katika mawasiliano mamoja. Tukumbuke katika Pentekoste tunasikia mara nyingi, inakuwaje tunasikia maneno ya lugha yetu wenyewe? Ina maana Roho wa Mungu ndiye aliyefanya lugha iweze kueleweka, hata watu waliotoka sehemu mbalimbali waweze kuwasiliana. Lakini leo basi tunasikia Mungu akisambaratisha lugha ya wana wa Israeli, wanatawanyika, watu wanaenda mataifa mbalimbali, wanashindwa kuwasiliana. Yote haya ni kwa sababu mwanadamu alikuwa na uchu wa kutaka kuiba madaraka ya Mungu. Ndugu zangu, sisi tujue atakayetuunganisha, atakayefanya mambo yetu yaweze kuwa mamoja ni Mungu mwenyewe. Zaburi yetu inatuambia heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Mungu akishakuwa upande wetu, utakapoamua kumchagua Mungu unabaki salama. Maisha bila Mungu ni mfu. Hata Yesu anatuambia kwenye somo la Injili kwamba yafaa nini mtu kupata ulimwengu mzima na kupoteza roho yake? Yafaa nini kupata mambo yote duniani na uhusiano wako na Mungu unakaa mbali? Yafaa nini? Kwa kweli ni mbaya sana. Sisi tumeshawahi kuhudhuria mazishi, tunaona mwili uko pale, lakini mtu mwenyewe hamna, hauongei, hawezi kufanya kazi huko pale. Tunajiuliza ni kitu gani? Roho haipo, imeshaondoka. Kile kinachofanya mtu aweze kuwa mtu hakipo, kimeshaondoka. Kile ambacho ni cha muhimu kimeshaondoka, mwili tu. Lakini utashangaa hata watu wale ambao utazama ule mwili unakuta nguvu zao na akili zao zote zipo kwenye ule mwili, lakini ile roho imeshaondoka. Mwili huu ambao tunauzika kaburini, unakuta tu unaenda kuoza na kuishi, lakini unakuta ndio tunauangalia kupita kiasi. Ukweli ni kwamba sisi tuko hivyo hivyo. Kuna wakati tunahangaika, tuna mambo mengi ambayo kwa kweli yanaisha tu, afu tunasahau sasa hii roho ambayo ni ya muhimu. Tunakosa muda kwa ajili ya Mungu, tunakosa muda kwa ajili ya roho zetu, kufanya roho zetu ziweze kuwa safi na kumwelekea Mungu. Tuko busy kweli kutafuta mambo mengi, tunahangaika, tuna muda mrefu sana kupata kwa ajili ya chakula chetu, kupata pengine mafanikio ya elimu na nini, lakini tuna muda kidogo sana kwa ajili ya kile kitu cha muhimu ambacho ni roho zetu. Ndugu zangu, injili ya leo ni mwendelezo wa injili ya jana. Baada ya Petro kuambiwa rudi nyuma yangu shetani, manake alitaka kuishi maisha bila mateso. Yesu leo anayaweka wazi kwamba maisha lazima yawe na kubeba msalaba. Tusijaribu kuishi maisha bila kubeba msalaba. Maisha bila kubeba msalaba ni kutaka kujifanyia tu mambo, kutaka tu mambo marahisi. Yesu anatuhakikishia leo kwamba lazima maisha ya ufuasi lazima yawe na msalaba. Lazima uwe tayari kuyaacha mapenzi yako na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hii ndio pona yetu. Ndugu zangu, hata Mtakatifu Augustino ashatuambia mioyo yetu ni kwa Bwana, yani lazima itatulia tu kwa Bwana. Hata tuhangaike tutafute nini duniani, hatutakaa tupate kitu cha maana, isipokuwa tu mioyo yetu inapata faraja ya kweli, na haitakaa itulie mpaka itakapotulia mikononi mwa Mungu. Tutambue hili. Wakati mwingine dunia inatudanganya sana, tunahangaika kweli na mambo ya mwili, lakini tunasahau, tunakosa muda kabisa kwa ajili ya hii roho. Yafaa nini kupata yote haya? Yafaa nini kupata pesa nyingi kwenye akaunti? Yafaa nini kuwa na maduka mengi? Yafaa nini kuwa na akili nyingi kwa ajili ya dunia hii, afu ukapoteza roho yako? Ndugu zangu, pata muda kwa ajili ya moyo wako. Pata muda kwa ajili ya kuandaa maisha ya baadaye. Lisha hii roho. Pata muda, uko busy kweli kujenga minara, Kama ya Babeli, lakini unakosa muda kwa ajili ya Bwana. Pata muda kwa ajili ya Bwana. Beba misalaba yako. Maisha yote ya kumfuata Mungu yana misalaba, yana kuchukiwa, yana kudhaniwa vibaya. Yote hii haya ni misalaba. Wakati mwingine tumebeba misalaba ambayo haina Yesu. Misalaba ambayo haina Yesu ni misalaba ya chuki, misalaba tu ya wivu mbaya. Hii ni misalaba tu ya ambao Yesu hayupo. Msalaba wenye Yesu ni msalaba ule ambao unaamua kuwatumikia wenzako, familia yako, kuhangaika na maisha ya kuwaletea wengine faraja. Hii ndio misalaba yenye Yesu. Tuepuke kubeba misalaba ambayo haina Yesu. Kuchukia tu, kununa tu kwa sababu ya baraka za wengine. Hii ni misalaba tuliyoamua kujibebea sisi wenyewe, ambayo kweli ni mbao tu hizi, hazina Yesu. Msalaba ambao hauna Yesu ni mbao tu. Tusichukue misalaba ambayo haina Yesu. Misalaba yenye Yesu ni ile kuhangaika kupata makovu ya upendo kwa ajili ya kuhangaikia wengine, kwa ajili ya kupiga magoti kusali kwa ajili ya Mungu, kutoa muda wako kwa ajili ya Mungu. Hii ni misalaba ambayo unaibeba kwa ajili ya Mungu ili wewe uweze kupata baraka. Ndugu zangu wapendwa, tuhangaike na mioyo yetu, tuhangaike na roho zetu, ambapo roho hii ndiyo inayofanya maisha yalete maana. Ikiondoka mwili wetu unakuwa tu uko tu, iko hapo, ni mzoga tu. Sisi tutambue kwamba roho ni muhimu, tupate muda tuishughulikie hii roho. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bado nakukumbusha shajara zetu za Asali Mubashara zipo karibu, ujipatie nakala yako. Siku njema.